تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال جل شأنه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni kama ambavyo nastahiki kwanza kuihusia nafsi yangu dhaifu katika jambo la kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha makatazo ya Allah tabaraka wa ta'ala kama anavyopenda yeye mwenyewe na kuridhia. Na napenda tufahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba na kutuleta hapa duniani kwa malengo maalum, na akaweka kanuni ambayo itamsaidia mwanadamu ili kufikia malengo hayo. Kanuni hii imewekwa katika Suratu Fatir. Anasema Allah tabaraka wa taala, ya ayuhan nasu, enyi watu nyote, inueni masikio yenu mumsikilize Mola wenu tabaraka wa taala anasemaje. Antumul fuqarau ila Allahi, nyinyi nyote ni mafakiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi nyote ni wenye kumhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu huwal ghaniyul hamidu, na Allah peke yake ndiye mkwasi, Allah peke yake ndiye tajiri asiyemhitajia yoyote, mwenye kila sifa njema, kila sifa nzuri, Allah tabaraka wa taala. Tukilifahamu hili ya kwamba sisi sote katika hali zozote tutakazokuwa nazo katika maisha haya ya ulimwengu, bado sisi ni wahitaji wa kumhitajia Allah subhanahu wa ta'ala, tutafahamu ya kwamba tuna uwajibu wa kumwomba Allah na kumwelekea Allah katika hali zetu zote. Na kwa rehma zake Allah akajalia haya maombi ya wewe na mimi kumwomba yeye ni ibada kubwa sana ambayo inamfurahisha sana Allah. Zingatia vizuri, hata kama Allah asingelijalia maombi kuwa ni ibada, mimi na wewe tungelilazimikiwa kumwomba Allah, kwa sababu kanuni inasema antumul fuqarau ila Allah, nyinyi nyote ni mafakiri mnamhitajia Allah. Kwa hivyo tungelilazimikiwa kuomba hata kama kuomba si ibada. Seuze leo ishakuwa kule kuomba kwenyewe ni ibada, halafu sisi lazima tuombe. Bimaana jambo la kuomba ni jambo muhimu sana, watu wanatakiwa walizingatie. Anasema Allah tabaraka wa taala, kabla ya hapo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasimulia Nu'man bin Bashir, anasema ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Pamoja na kwamba kiumbe anahitajia kumwomba Allah hata kama si ibada, lakini Allah kwa rehma zake amejalia ukiomba na thawabu nyingi unapata. Dua imefanywa kuwa ni ibada. Na Mwenyezi Mungu mtukufu anasema katika suratu Ghafir, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, anasema Mola wenu niombeni mimi, mimi nitakujibuni dua zenu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wanafanya kiburi kutokana na kuniomba mimi na kuniabudia mimi, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia katika moto wa jahannam wakiwa ni madhalili, wakiwa ni wanyonge, kwa sababu walifanya kiburi, hawakumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kule kuombwa Allah mtukufu anafurahi, anapenda, na asipoombwa Allah mtukufu huwa anakasirika kumkasirikia mja wake. Dalili yenye kuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala anapenda kuombwa ni pale alipokuwa anawasifu mitume wake na manabii wake, walipokuwa na tabia ya kumwomba Allah sana katika kila wakati. Anasema Allah tabaraka wa taala, innahum, hakika hao manabii na mitume tuliowatuma, kanu yusari'una fil khairati, Walikuwa wanakimbilia sana matendo ya kheri. Wayad'unana raghaban wa rahaba, na wakituomba sisi katika hali ya shauku, kupenda kufanya ibada, wakiwa na hamu. Hawafanyi zile ibada kwamba ndo shingo upande, tushalazimishwa tu, ndo hatuna budi kufanya. La, raghaban, katika hali ya kupenda, wa rahaba, na katika hali ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Endapo ibada tutaziharibu, Allah subhanahu wa ta'ala atatukasirikia. Anasema Allah, wakanu lana khashi'in, na walikuwa sana ni wanyenyekevu wakimnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa hizi zinatoka kwa Allah mwenyewe kwa manabii wake, zitamhusu yoyote atakayekuwa na sifa ya unyenyekevu na kumuomba Allah maombi yake katika hali ya shauku ya kukubaliwa maombi yake, na katika hali ya hofu kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na adhabu zake. Anasema Allah tabaraka wa ta'ala akiwa anawapa ahadi na guarantee waja wake wasitafute pahala pengine pa kwenda kupeleka mashtaka yao. Anasema Allah tabaraka wa taala, wa idha sa'alaka ibadi anni, Muhammad, watakapokuuliza waja wangu kutokana na mimi, yuko wapi Mola wetu? Ahuwa qaribun fanunajihi am huwa ba'idun fanunadihi, Mola wetu yupo karibu na sisi tunong'one naye, au yuko mbali tumpigie makelele mpaka vifua vipasuke? Wakikuuliza kuhusiana na mie, fa inni qaribun, hapa najibu mwenyewe, mimi nipo karibu. Tena ukaribu wangu ujibu da'wata da'i, natoa guarantee, natoa ahadi, nipo tayari kuyajibu maombi ya muombaji. Idha daani dharf, idha daani, wakati ule ule anaponiomba mimi nipo tayari kumjibu kwa masharti, falyastajibu li, kwanza wao waniitikie mimi amri zangu ninazozitaka, waliyuminu bi, na wawe na imani na mimi kwamba kile wanachoniomba nao uwezo wa kumtekelezea halan, wakati ule ule anaponiomba. Asiwe anatia mashaka, inawezekana kweli, inawezekana kweli. Waliyuminu bi, imani juu ya Mwenyezi Mungu iwe sawasawa, la'allahum yarshuduna, ili wapate kunyokewa na mambo yao. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye mwenye uwezo wa kuondosha madhara yanayomfika mja, ndiye mwenye uwezo wa kuondosha shida zinazomfika mja. Hakuna mwingine yoyote mwenye uwezo wa kuyaondosha hayo, na Allah amefungua mlango wazi wakati wowote. Mwenye matatizo yake, hapati kizazi, biashara haziendi vizuri, watoto wakorofi, mambo kadha wa kadha, mwanafunzi afahamu. Mwenyezi Mungu anasema unapofikwa na madhara yoyote atakayokuwa, wacha yote, nielekee mie, niombe mie. Na anauliza kwa suali katika Qur'anul Karim, amman yujibu almudarra idha da'ahu, kuna nani mwingine mwenye uwezo wa kuitikia maombi ya yule aliyefikwa na shida, aliyefikwa na tabu? Nani mwingine mwenye uwezo wa kuitikia maombi yake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Wayakshifu su, na akawa na uwezo wa kumuondoshea yale mabaya aliyonayo. Anajisifu mwenyewe na kututuliza sisi nafsi zetu tunapokuwa na haja zetu na shida zetu na matatizo yetu, hatuna pahala pa kukimbilia isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah mtukufu amewasema vibaya watu ambao watafikwa na shida, watakuwa na madeni, watakuwa na kadha na kadha na kadha, halafu hawamuombi Allah, wanategemea nguvu zao, wanajiita watoto wa mjini, wana uwezo wa kufanya ujanja kadha wa kadha, wakaweza kusolve matatizo yao. Kawasema vibaya watu kama hawa Allah subhanahu wa ta'ala. Umefikwa na matatizo, kimbilia kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Anasema Allah tabaraka wa ta'ala, walaqad arsalna ila umamin min qablika, wallahi tumetuma mitume kwa nyumati zilizopita kabla yako wewe Muhammad, fa akhadhnahum bilba'sa'i wadh-dharra'i la'allahum yatadharra'un, wallahi tuliwajaribu tukawapa mitihani alba'sa wadh-dharra, mambo ya madhara na mambo mabaya mabaya, misukosuko mbalimbali. Mwenyezi Mungu amewapa haya la'allahum yatadharra'un, huenda wakanyenyekea wakabaini tumemkera Allah Allah subhanahu wa ta'ala, turudini tupige magoti kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mambo hayakuwa hivyo. Allah anawazungumza vibaya, anasema falaula idh jaahum ba'suna tadarra'u, laiti pale walipofikwa na adhabu zetu na mitihani yetu wangelimnyenyekea Allah, laiti ingelikuwa hivyo, lakini kiumbe hajifahamu. Walakin qasat qulubuhum, lakini nyoyo zao zikazidi kususua, wakazidi kuelekea katika dunia. Eti wanadanganyana, vikao vyao, mikutano yao, njama zao, wanavyoshauriana, miundombinu yao inaweza kupindua mazingira yakabadilika, zikaondoka shida, zikaja raha. Qasat qulubuhum, nyoyo zimezidi kususua. Wakakusanyana wataalamu wa kidunia eti kutaka kutatua shida zao. Mwenyezi Mungu anasema hapana, wazayyana lahumu shaitanu ma kanu ya'malun, na shetani akawapambia vitendo vyao hivyo ambavyo walikuwa wanafanya. Wameacha kumnyenyekea Allah na kumwomba Allah katika matatizo yao walionayo, wakatafuta mbinu nyingine, mambo mengine ambayo yakasababisha nyoyo zao kuzidi kususua, kwa sababu walikuwa wanazidi kuwa mbali na Allah kila ambapo wao hawamuombi Allah tabaraka wa taala kutokana na mambo yanayowafika. Ndugu zangu wa Kiislamu, hii ndiyo dua, na Allah ameweka garantia ya kujibiwa mtu dua, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mfungaji yoyote anapofunga saumu yake, dua yake ina kila vigezo isirudishwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndugu zangu wa Kiislamu, kuna baadhi ya mambo atakayoyafanya mja yatazuiwa kuitikiwa dua yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Aombe atakavyoomba, Allah subhanahu wa ta'ala hajibu, hata kama yumo ndani ya mwezi wa Ramadhan. Ndani ya mwezi wa Ramadhani watu wanafunga, kuna asilimia kubwa watu kuitikiwa maombi yao pale kabla ya futari, kwa dakika kadhaa nyuma kidogo kabla ya kufutari, watu wamuombe kwanza Allah maombi yao, shida zao, yote wanayotaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati ule Mtume anasema kuna asilimia kubwa za kuitikiwa dua. Lakini ndugu zangu wa Kiislamu, kuna mambo yatazuia maombi yetu. Ni yapi hayo? Baada ya kikao kifupi tutakuja kuyaona insha Allah. Aqulu ma tasma'una, astaghfirullah li wa lakum. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anapenda kuombwa, na asipoombwa Allah subhanahu wa ta'ala anakasirika na atawaadhibu wale ambao watafanya kiburi, hawamuombi yeye Allah tabaraka wa ta'ala. Lakini kuna vizuizi ambavyo vitazuia dua ya mtu isiende kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa vizuizi hivyo ni tadyi'u faraidhillah, pale watu watakapokuwa wanazidharau na kuzipoteza fardhi alizozifaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala, imma zikawa hazitekelezwi faradhi za Allah subhanahu wa ta'ala, au zinatekelezwa lakini hazitekelezwi katika viwango zinavyohitajika. Watu wakawa wanafanya ibada fardhi za Allah wanavyotaka wao, bali wengine wakawa hawafanyi kabisa. Ikifikia wakati huo, watu waombe watakavyoomba, Allah subhanahu wa ta'ala haondoshi matatizo wala haleti faraja katika maisha ya watu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ta'arraf ila Allahi fi raha ya'rifka fi shiddah. Jitahidi kujitambulisha, kujipendekeza, kujikabidhisha kwa Allah katika wakati wa raha zako. Taaraf, wanasema wanawazuoni, jitahidi kufika katika uchamungu, kuzitekeleza amri za Allah, kuchunga mipaka ya Allah, hifdhu hududillah, Kuchunga mipaka ya Allah. Amri ulizoamrishwa tenda, makatazo uliokatazwa wacha. Ule wakati ambao huna shida wewe, jitahidi sana kujipeleka kwa Allah, mwambie Allah nipo, nitambue, ili utakapofikwa na matatizo yako, yaarifka fi shida, Allah atakutambua wewe wakati una shida. Sasa unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi anakupa garantia ya kukuitikia maombi yako, kwa sababu ulikuwa na tabia kuhifadhi mipaka ya Allah, fardhi za Allah unaziweka sawa sawa, ibada ziko katika hali ya ukamilifu. Wakati wa shida zako, hiyo ni sababu ya kuondokewa na matatizo yako. Vipi mja atajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kitu gani kitakachokufanya wewe upendeze zaidi mbele ya Allah kuliko wengine wote? Imekuja katika alhadithu alqudsi, anasema Allah tabaraka wa taala, wama taqarraba ilayya abdi bishaiin uhibbuhu mimma aftaradhtuhu alayhi, hajapatapo mwanadamu kujikurubisha kwangu kwa jambo ambalo ninalipenda zaidi kuliko mambo yote, kuliko zile faradhi nilizomfaradhishia. Swala ya faradhi, funga ya Ramadhani, ibada ya zaka. Na hapa ndo wengi hufanya mchezo, wanajitia pambani. Wako baadhi ya watu tayari wamekwisha kufikisha nisab ya kutoa zaka, lakini wajifanya kama hawaelewi, kama haiwahusu, hawatoi. Na kuna wengine angalau wamefahamu wanataka kutoa, lakini hawatoi ipasavyo, hawampi anayestahiki kupewa. Almuhimu hawatoi kiwango kinachotakiwa kutolewa. Faradhi zinakwenda ovyo ovyo. Kama unataka uwe mbele kuliko watu wote, kwanza shikamana na faradhi alizozifaradhisha Allah. Anasema wala yazalu abdi yatakarabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu, na hatowacha mja wangu kujikurubisha kwangu kwa matendo ya sunna mpaka nitampenda. Kwanza ni faradhi, zikimaliza faradhi ndo zije sunna kwa wingi. Isije kawa mtu hakosi tarawehi asimama asinzi, lakini kwenye swala za faradhi ovyo, kaelewa vibaya huyo. Fardhi kwanza, kisha ndiyo sunna zifuatie. Atakapokuwa hivyo mtu, Allah anasema tabaraka wa taala, mimi ndo nitakuwa sikio lake analosikilizia, jicho lake analoangalia, mkono wake anaotumia kufanyia vitu mbalimbali, hata mguu wake nitakuwa mimi. Yaani hatosikiliza isipokuwa kinachomridhisha Allah. Allah atamwinga, atamchunga, kutizama, kushika, kufanya, kwenda, vyote vitakuwa katika mambo yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwisho akamaliza kusema Allah subhanahu wa ta'ala, wala in sa'alani la u'tiyanna, mtu atakapokuwa anahifadhi faradhi zangu akiniomba, wallahi nitampa. La u'tiyannahu, wallahi nitampa. Wala in ista'adha bi, na kama atajikinga kwangu, wallahi la u'idhannahu, mimi nitamkinga. Nimalizie na mifano miwili aliyoitaja Allah ndani ya Qur'ani kwa watu ambao walipokuwa katika raha zao walihifadhi amri za Allah, yalipowafika matatizo Allah akawatoa katika matatizo. Anasema Allah kumzungumzia Nabiyullah Yunus. Tunafahamu Nabii Yunus Allah alimpa mtihani wa kumezwa na chewa. Alipomezwa na chewa, Allah anasema falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, laiti asingelikuwa Yunus ni katika watu wenye kumsabih Allah kabla ya kukutwa na matatizo haya. Na baadhi ya maulama wanasema minal musallin, laiti asingelikuwa katika watu wenye kutekeleza ibada za Mwenyezi Mungu vizuri kabla ya tukio hili, wallahi lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, angelikaa katika tumbo la samaki yule aliyemeza mpaka siku ya Kiyama. Lakini kwa sababu kabla ya hapo alikuwa ni mja mwema, fardhi za Allah kwake alikuwa anazihifadhi vizuri, mipaka ya Allah akihifadhi vizuri, hilo likamfanya pale alipofikwa na tatizo, alipomuomba Allah, sasa ya Rabbi nitoe katika tatizo hili, Allah akamtoa kwa wepesi. Kinyume chake geuza, Allah alipokuwa akimzungumza Firaun, Firauni naye Allah alimwadhibu kama tukio kama hili, alitumia bahari Allah kumwadhibu Firaun. Lakini ilikuwaje kwa Firaun? Hatta idha adrakahu algharaq, mpaka pale Firauni anazama katika maji, qala, eti hapo ndio anasema amantu billadhi amanat bihi banu Israil, nimemwamini yule Mola ambaye ameaminiwa na wana wa Israili, wa ana minal muslimin. Nini Allah subhanahu wa ta'ala alimjibu Firaun? Allah alimwambia alana waqad asaita qablu Wewe leo ndo unasema umeamini, leo unaomba Mwenyezi Mungu akuokoe, leo unaomba msaada kwa Mungu kutokana na shida ulionayo. Waqad asaita qablu, na huko nyuma wewe ulikuwa ni mwenye kufanya maasi. Wa kunta minal mufsidin, na wewe ulikuwa ni miongoni mwa wenye kufanya ufisadi. Imekuwa ni sababu ya kutokukubaliwa maombi yake, wanasema wanawavyuoni, kwa sababu ya wakati wa raha zake alikuwa muovu, mipaka ya Allah akiikiuka. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, mimi dua zako leo sitaki, wala sitaki kusikia chochote kuhusu wewe. Lakini Yunus alayhi salatu wassalam alivyokuwa ni katika waja wema, Allah akamwambia, leo nakutoa katika matumbo ya chewa. Ndugu zangu wa Kiislamu, pana mengi ambayo yatapelekea vizuizi vya kuitikiwa dua za mtu, lakini khutba moja haitutoshei. Tumwombe Allah tabaraka wa taala tujalie tukutane tena katika khutba nyingine huko mbele, tukiwa salama wasalimini, tuje kufahamishana katika baadhi ya mambo haya. Ni mambo muhimu. Tumo katika mwezi wa Ramadhani, watu wanatakiwa muombe Allah sana maombi yao mbalimbali, lakini dua zetu hazitojibiwa ikiwa kuna baadhi ya mambo, ndugu zangu wa Kiislamu, tutayafanya, na miongoni mwa hayo ni watu kuzidharau fardhi alizofardhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.